Anza kusoma pale katika kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya kwanza na mstari wake wa 26 mpaka mstari wa 31. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 26 mpaka mstari wake wa 31, na kitabu cha Mwanzo pia sura ya pili na mstari wa 19 mpaka wa 20. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maandiko ya kawaida, ni mafundisho ya kawaida ambayo ndani yake yana kweli nyingi, yana uponyaji mwingi katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuende kusoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26. Mungu anasema maneno yafuatayo. Watu wote kama tumepata kwenye Biblia yako nzuri, naomba tusome kwa pamoja kama umepata. Nipende pia kukupongeza mchungaji kwa kazi nzuri unaoifanya kanisani hapa, na Mungu akubariki pamoja na timu yako. Asanteni washirika pia kumtia moyo na kusimama na mchungaji wetu. Twende kusoma. Biblia inasema ya kwamba, Biblia yangu ya Kiingereza iko hapa. Bwana Mungu akasema, okay, twende tusome. Sasa siku nyingine kanisa letu hili zuri tununue ya hapa, sawa eh? Ili nisiwe nageuka. Wangapi wanasema hilo ni la Bwana? Wow. Hiyo sasa mchungaji akisema kama alivyosema mhubiri, tununue skrini ya hapa. Wangapi watakuwa tayari kuchangia? Wow. Wa kipengele kile cha nyuma chote kimegoma kile kule. Kile kimegoma. Wangapi wako tayari kuchangia kule nyuma? Asanteni sana. Kwa hiyo baba utanisaidia kuchangia hapa, tuweke skrini nzuri hapa, nisome kutokea hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome wote. Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema na tufanye mtu, si ndio eh? Kwa sura yetu. Sasa ningekuwa na muda ningekueleza neno ambalo Mungu alilitumia pale anapozungumza to let us make a man. Anazungumza neno la kufanya, kwa kufanya kwa kawaida. Maana Mungu huwa anashughulika na mambo makubwa matatu. Mungu anashughulika na uumbaji, yani kuumba kutoka kwenye hamna, lakini pia anashughulika na kufanya, maana yake kukitengenezea maana kile alichokiumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia anatumika kwa kutengeneza, maana yake anatumia alichokiumba, anatengeneza kitu kingine kwa utukufu wa jina lake. Sasa hapa anasema Mungu akasema anatufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Sasa neno tufanye mtu pale, tufanye limetumika neno kumade kwa Kiingereza, ambalo maana yake anampa kusudi la kuwepo kwake. Kwa sura yetu akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27. Mstari wa 27, Mungu akaumba. Unasikia neno la pili hilo, neno kuumba. Sema neno kuumba. Neno hili kuumba ambalo kwa Kiebrania limeitwa bara, maana yake aliumba kutoka kwenye hakuna. Unanielewa? Kwa nini anasema na tuumbe? Anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, maana yake hakuwahi kutokea kiumbe chochote kilichokuwa na mfano wa Mungu aliye hai. Hapa Mungu anasema tuumbe kwa sababu hakijawahi kutokea kitu, wala malaika, wala aliyopo, wala atakayekuwa, aliyekuwa na mfano wa Mungu katika maisha. Na hapa Mungu anaanza kutengeneza mwanadamu, anasema Mungu akamuumba mtu sasa kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anazungumza habari ya kwanza ya mwanadamu kumuumba kwa mfano wake. Maana yake kuna taswira na sura ya Mungu inaanza kuambukizwa na kutengenezwa ndani ya mwanadamu ambaye alifanywa kwa udongo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikutofautishia hapo kidogo. Unajua mwanadamu aliumbwa kwa udongo eh? Unajua alitengenezwa kwa udongo eh? Wangapi wanajua tutengenezwa kwa udongo? Nataka nikupe tofauti ya neno made na kucreate. Neno made maana yake ni kufanya.
Ndio maana alisema tumfanye mtu, akachukua mavumbi aliyokwisha kuyaumba, kwa sababu kiumbe ambacho kilikuwa hakipo ni mavumbi, akayaumba. Alafu kutoka kwenye mavumbi akamtengeneza nani? Mwanadamu. Alafu kutoka kwenye mavumbi yale alipomtoa mwanadamu, akamuumba mtu ambaye amefanana na Mungu, ambaye pale hakuwahi kuwa. Kwa hiyo pale kikaumbika kitu kipya ndani ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu jiangalie mwenyewe, anza kujipenda kwamba Mungu alikutengeneza kitu ambacho hakijawahi kuwa, chenye sura yake, chenye mfano wake, kinachofanana na yeye katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa akasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume akamuumba. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari wa 29. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula chakula chenu. Mstari wa 30. Na chakula cha kila mnyama wa kila nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na miche, ndiyo chakula chenu, itakuwa hivyo. Mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, nitazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unaona Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Na katikati ya kumuumba mwanadamu kuna mambo anayaweka ndani ya maisha yake yanayompa kufanana naye, yanayompa uwezo wa kukaa katika ukamilifu kabla ya anguko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mambo haya nataka niyaorodheshe kwako kwa ufupi kabisa kwa sababu ya muda, na leo nataka niweke msingi mmoja mkubwa ambao utatupeleka kule ambako tunakwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu aliumbwa nalo baada ya kuumbwa, angalia sifa kama 10 hivi ambazo alipewa mwanadamu baada ya kuwa ameumbwa kabla ya anguko. Jambo la kwanza, huyu mwanadamu aliumbwa katika hali ya utakatifu. Jambo la kwanza, huyu mwanadamu aliumbwa katika hali ya utakatifu, yani hali ya bila dhambi. Mungu anaposema tufanye mtu kwa mfano wetu, anamaanisha mtu anayefanana naye katika maadili, katika utakatifu, katika hali ya kutokuwa na dhambi. Kwa hilo ni jambo la kwanza na sifa ya kwanza ya mwanadamu aliyeumbwa. Lakini sifa ya pili, mwanadamu huyu aliyeumbwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimvika utukufu. Alivikwa utukufu. Soma katika kitabu cha Zaburi sura ya 8 na mstari wa 5. Mtu wangu wa maandiko, unaweza ukawa very quickly, ukawa mapema mapema, haraka haraka. Alimuumba katika vazi la utukufu. Kitabu cha Zaburi sura ya 8 na mstari wake wa 5. Aliumbwa katika vazi zuri la utukufu. Biblia inasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Andiko hili linazungumza kuhusu Yesu pia, lakini andiko hili linazungumza kuhusu asili ya mwanadamu iliyokuwa na mfano wa Mungu hapo kwanza. Mungu alituumba akatuvika utukufu wake. Jambo la tatu, Mungu akampa mwanadamu uwezo wa kutawala, dominion, uwezo wa kutawala. Katika maandiko yale tuliyoyasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mistari yote 28, 29 mpaka 30, 31, anasema akawaweka watawale. Ndio maana mwanadamu aliumbwa siku ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu aliumbwa ili aweze kutawala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliumbwa akiwa mtawala. Jambo la tatu. Jambo la nne, Mungu alipomuumba huyu mwanadamu Alimpa afya ya kiungu. Alikuwa na afya ya kiungu. Ndani yake kulikuwa na uzima, afya ya kiungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakukuwa na magonjwa kabla ya anguko la mwanadamu. Namba 5, andika. Mungu alipomuumba alimpa amani ya kiungu ndani yake. There was peace ndani yake. Kulikuwa na furaha na amani ndani yake. Na kwenda haraka sasa. Alikuwa na amani na furaha ndani yake. Namba 6, na Mungu alipomuumba akaweka ndani yake ukaribu na mahusiano pamoja naye. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mahusiano naye, mahusiano kati yake yeye na yeye. Biblia inasema kila jioni wakati wa jua kupunga alikuwa anakuja, anatembea, anaongea nao, anaongea na Adamu jioni, wanasikia sauti yake kwenye bustani. Mungu alitengeneza mahusiano mazuri kati yake na watu wake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia walikuwa na mahusiano kati yao na wao wenyewe, walikuwa na mahusiano mazuri. Amani ilikuwepo kabla ya anguko ndani ya maisha ya mwanadamu. Namba 7, Mungu akamuumba mwanadamu akaweka akili na ufahamu inayomfanania au vinavyomfanania. Akamuumba kwa akili, akamuumba na akili na ufahamu unaomfanania. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ukisoma mstari wa 19, anamwambia Adamu, Biblia inasema akampelekea wanyama wote, akamwambia Adamu, hebu vipe majina. Kila alichokisema Adamu ndivyo kilikuwa. Maana yake Adamu alikuwa na mindset ya Mungu. Adamu alikuwa anawaza kama Mungu anavyowaza. Adamu alikuwa na akili inayofanana na Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema kila alichokiumba, alichokisema Adamu ndicho kilikuwa jina ya kile kitu. Haleluya. Hata neno mwanamke hakusemaga Mungu, alisemaga Adamu. Sifu Yesu Kristo. Alipoumbiwa akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, kwa hivyo ataitwa nani? Mwanamke. Kuanzia hapo Mungu akapitisha ndio jina lile ambalo wanawake ni waone hapa. Umenielewa vizuri? Kwa nini Mungu alimwamini Adamu? Ni kwa sababu akili na ufahamu wake vilikuwa vinafanana na Mungu. Na nitakuonyesha kwa utaratibu namna haya mambo yalipotea na yalivyorudi. Na mimi nataka haya mambo ukayaishi katika maisha yako kwenye kongamano hili mpaka wakati tunamaliza katika jina la Yesu. Namba 8, Mungu aliweka uzima ndani yake. Uzima wa kimungu uliwekwa ndani ya mwanadamu. The life of God. Alipompulizia pumzi, alikuwa anahamishia uhai wa kimungu ndani yake. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wake wa 9. Sawa sawa. Tasoma hapo kwa muda wako. Namba 9, Mungu akambariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akambariki. Bwana akambariki. Akamwambia ubarikiwe. Haya ndio maneno wakati wote baada ya kumuumba aliyatamka. Akamwambia, akambariki, akamweka kwenye bustani ya Edeni. Bwana akaona kuwa ni vyema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hakubarikiwa yeye tu. Namba ya 10 ya mwisho, hata ardhi ilibarikiwa kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka nikupe mfano kidogo. Hebu nipate watu wawili watatu kwa haraka. Mimi ni mhubiri wa mifano kidogo. Vijana wawili wenye nguvu kwa haraka. Na binti mmoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio Adamu Basi huyo atakuwa Eva kwa muda. Sogea hivi kidogo mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawaumba hawa watu. Kila mtu mwenye kitu kidogo, ukiwa na pochi una nini, hebu njoo wape hawa watu. Niko mbali nao, kwa hiyo ningetoa mfano, njoo haraka tu, njoo wape watu hao. Haraka kabisa. Imetosha tu vitatu. Mimi nimesema vitu 10. Bwana asifiwe. Acha tuchukue tu mfano kwa sababu ya muda. Hawa watu walikuwa na kila kitu. Sasa nimeongea 10 tu, mambo machache ambapo Mungu alipomuumba Adamu na Eva akawa amewabarikia vitu hivi vyote. Akasema Mungu, imekuwa vyema na kupendeza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa siku ya sita, akamaliza kuumba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katikati yake Mungu akawaambia, mambo yote nimewapa haya ya milikini. Akawaweka kwenye ile bustani, Biblia inasema, akawaambia msile mti wa katikati, maana mtakapokula ule mti matunda yake siku hiyo, akatamka Mungu akasema hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, mnaifahamu histori. Eva siku moja akiwa na Adamu, hakuwa mbali na Adamu. Biblia ya Kiingereza yangu inaniambia walikuwa pamoja wote, wakiwa bustani wote, wananiambia walikuwa pamoja wote. Tumewahi kuulizwa hilo swali, wakati Eva anadanganywa na shetani na yule nyoka, Adamu alikuwa wapi? Na watu wanasema Adamu alikuwa kule, ndio mbaya zaidi mwanamke kukaa peke yake. Biblia inasema they were together, walikuwa wote wakiwa pamoja wakati wanadanganywa. Unanielewa vizuri? Eva akasikia maneno yale, na kwa sababu sio yeye alisikia yale maneno ya kwanza kutoka kwa Mungu, ila aliambiwa na Adamu mume wake, akamshawishi na Adamu wakala nao. Kwa nini? Akasema Bwana, tukila shetani akawadanganya. Mungu anajua mtakapokula mtafanana naye. Kuleni, Mungu anajua ni mjanja. Sikiliza, wakati Mungu alishawaambia kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, tayari walishafanana na Mungu, lakini anawaambia sasa mtafanana naye. Anaingiza kaudanganyifu kwa mbali hapo na kuombea katika jina la Yesu. Katika semina hii ukazijue haki zako, isije ikawa shetani akakudanganya ndani ya haki zako. Haleluya. Akamwambia sasa, wewe ukila tunda, akakubali, akala tunda. Baada ya kula tunda nini kikatokea? Sasa nataka niongee matokeo baada ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matokeo baada ya anguko, nini kikatokea? Yale mambo yote 10 ambayo nimekuorodheshea, yote yakatoweka ndani ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vikaondoka. Sasa mwanangu, itabidi angalau uwe basi na ufanani na shetani, lakini uwe kama shetani. Baada ya kuwashawishi, kwa kama unawashawishi hapo. Kwa kama unawashawishi. Kama washawishi wakakubali ushawishi wa matokeo yake walipotenda dhambi wakanyang'anywa vyote. Chukua hivyo vyote, chukua hivyo vyote hivyo, chukua hivyo vyote hivyo. Halafu wakaondoka wakakimbia, kimbieni kule, kimbieni kule. Kaenda kujificha. Halafu shetani akabaki hapo. Bwana asifiwe sana. Kaeni tu hapo, msiende mbali. Sina muda wa kutosha. Kaeni hapo. Wewe tulia tu hapo. Chukua kiti chako, unaweza kama kuna kiti unaweza kukaa tu hapo. Unaweza au kaa tu hata pale, hamna shida. Bwana asifiwe sana. Sasa mwanadamu akatenda dhambi. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, wanatafuta sehemu ya kuandikia. Haya, nawaruhusu. Lakini kwa mfano wangu hamkutakiwa kuandika kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kutenda dhambi, baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, Biblia yangu inaniambia ya kwamba Mungu akasema huyu mtu sasa amekuwa mmoja wetu kujua mema na mabaya. Kabla ya hapo Adam na Eva waliondoka wakakimbia wakaenda kujificha, wakajiona ya kwamba wako uchi kwenye maisha yao. Mungu akafika bustanini akauliza, Adamu uko wapi? Lile neno uko wapi? Lile neno liko wapi?
Maana yake kile ambacho alikuwa amekifanya ndani ya mwanadamu alikiona kimeondoka. Yule Adamu wa kwanza aliyemuumba kwa sura yake, aliyemuumba kwa mamlaka, aliyemuumba kwa kila kitu, alikiona hakipo tena. Mungu anauliza, Adamu, uko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Adamu anasema, Bwana, tumesikia sauti yako tukaogopa tukakimbia. Mungu anawaambia, ni nani? Je, umekula matunda yale ambayo nilikukataza kutokula? Akasema ni huyu mwanamke. Wakaanza kusingiziana na mengine mengine mengi yakatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nataka nikwambie, huo ndio mwanzo wa dhambi kuingia ndani ya ulimwengu. Na dhambi ilipoingia ndani ya ulimwengu ilisababisha mabadiliko makubwa kwenye maisha ya mwanadamu, lakini ilisababisha mabadiliko makubwa hata kwenye mfumo wa Mungu mwenyewe. Dhambi ni mbaya. Narudia tena hapa katika jina la Yesu jioni ya leo ya kwamba dhambi ni mbaya. Iliharibu mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, ukaharibu pia mpangilio mzima hata wa Mungu wetu aliye hai. Ashukuriwe Yesu, alikuja akafa msalabani ili kuiondoa dhambi katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla ya kufika huko, nataka nikuonyeshe nini matokeo yaliyotokea kwa mwanadamu baada ya dhambi kutokea. Huwezi kumshangilia Yesu vizuri kabla hujajua yaliyotokea na madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya ndiyo madhara ya dhambi ambayo yametokea ndani ya maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, andika matokeo baada ya anguko. Matokeo baada ya anguko. Jambo la kwanza kabisa, tunaiona dhambi inaingia kwa maisha ya mwanadamu. Dhambi inaingia ndani ya maisha ya mwanadamu. Dhambi inaingia ndani ya maisha ya mwanadamu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa 12, dhambi inaingia ndani ya maisha ya mwanadamu baada ya mwanadamu kukubali kwa hiari yake kumuasi Mungu, kuasi maagizo ya Mungu. Dhambi inaingia ndani ya maisha yake. Jambo la pili, nini kinatokea sababu ya dhambi? Kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba huyu mwanadamu sasa akaupoteza ule utukufu aliyekuwa amepewa na Mungu aliye hai. 3:23 Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi inaingia namba moja. Namba mbili, utukufu wa Mungu unaondoka kwenye maisha ya mwanadamu. Jambo la tatu, ule utawala ambao mwanadamu alipewa na Mungu anaupoteza kwenye maisha yake. Ni kama maandiko haya katika kitabu cha Warumi sura yake ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 17. Warumi sura ile ya 6 mstari wa 16 na 17. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7. Kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wake wa 5 na wa 7. Andika tu kwa muda wako, utaenda kusoma maandiko hayo. Kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 30. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wake wa 30. Tusome maandiko machache hapa. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Hebu soma kitabu cha Warumi hiyo sura yake ya 6 na mstari wake wa 16 na wa 17 kwa haraka kabisa. Warumi 6 16 17, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7, Yohana 14:30. Naweza ukasoma hapo. Hebu someni hapo kitabu cha Warumi, kama wote tunaweza kusoma, tunaweza kusoma kwa nitafurahi na kushukuru. Tusome hapo Warumi sura ya 6 16 17. Ehe. Someni basi kama watu ambao wenye nguvu. Ehe.
Kama utumishi wa utii uletao, anasema amjui ya kuwa yule ambaye mnajitoa kwake mmekuwa mtumwa wake. Na hii jambo lilianza toka wakati Adamu na Eva wametenda dhambi na kukubali ushauri wa shetani. Kuanzia pale wakawa watumwa wa dhambi, lakini haikutosha tu, wakawa pia chini ya utumwa wa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wakawa chini ya utumwa wa shetani, na shetani akachukua mamlaka. Ngojeni niwaambie kitu cha ajabu kidogo. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 ule mstari wa 5 na wa 7, Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 7, hebu soma hapo kama unaweza. Hebu soma vizuri. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika nani? Ni nani huyo alimpandisha? Nani alipandisha? Nitakupa wewe enzi hii na fahari yake, kwa kuwa imo nami umpa yoyote. Na kuuliza swali wewe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 30, Yesu anasema sina budi kwenda, maana kuna mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Nikuulize swali jepesi sana. Umeona katika uumbaji Mungu alipoumba akampa shetani kumiliki. Uliwahi kuona? Nani alipewa kumiliki? Nani alipewa kumiliki? Mwanadamu kwa hiari yake mwenyewe akachukua mamlaka yote ambayo Mungu alikuwa amempa kwa ajili ya dhambi, akayachukua mamlaka akampa shetani. Na Yesu na shetani anamwambia Yesu, nisujudie kwa sababu mimi huwa nampa yoyote mamlaka na enzi. Na Yesu hakubisha. Ulimsikia Yesu alibisha baba? Hakubisha. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Dhambi tuliyoifanya ilimfanya Mungu aliyoyaumba kwenye maisha yetu akayakabidhi mwanadamu, akayakabidhi kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Yesu kabla hajafa na kufufuka hakusema nimepewa yote mikononi mwangu, lakini alipofufuka ndio akasema Baba, nimepewa yote mikononi mwangu, basi enendeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hatua kwa hatua ili uweze kumshangilia Mungu wetu aliye hai na ujue nini ambacho Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wamefanya kupitia kazi ya msalaba katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanadamu akapoteza utawala, utawala ukaenda kwa shetani moja kwa moja, akaanza kutawala, akaanza kuwaharibu watu. Lakini nataka nikwambie Mungu wetu ni mkuu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jambo la nne, nini kinaanza kuingia kwa sababu ya dhambi? Nini kimeingia? Magonjwa yanaanza kuingia. Magonjwa yanaanza kuingia. Dhambi ni mlango wa magonjwa. Kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 13. Magonjwa yanaanza kuingia. Magonjwa yanaanza kuingia. Nataka niende kwa haraka hapo. Kama umeandika hapo kwa muda wako utasoma kitabu cha Mika. Dhambi ilianza kuleta magonjwa. Magonjwa unayoyaona haya Mungu hakuyaumba, ni matokeo ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi nataka nikwambie, hata kama umekuja kwenye kongamano hili ukiwa mgonjwa, hautaondoka ukiwa mgonjwa, utapona sana katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 5, amani ikatoweka. Amani ikatoweka. Unapoanza kusoma tu kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, amani unaanza kuiona imetoweka. Dhambi inaondoa amani. Amani ndani ya mwanadamu imetoweka. Unaanza kuona watu wanaanza kukasirikiana. Kaini anamuua ndugu yake Abili. Tayari magomvi yanaanza kutokea. Kizazi kinachomkataa Mungu kinaanza kuonekana. Vita dhidi ya vita, taifa dhidi ya taifa vikipigana vita. Nini? Kwa sababu ya dhambi ikatoa amani ndani ya ulimwengu. Namba 6, uadui kati ya mwanadamu na Mungu Ukaanza kutengenezeka. Uadui kati ya mwanadamu na Mungu ukatengenezwa kwa sababu ya dhambi na anguko. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21. Na kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa 10. Warumi sura ya 5 na mstari wa 10. Lakini kitabu cha Mwanzo pia sura ya 3 na mstari wa 8, unaanza kuona uadui unaanza kutokea kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu akasema mtoe hapa bustanini, sitaki kumuona. Uadui ukaanza kujengeka kati ya mwanadamu na Mungu wetu aliye hai. Namba 7, ufahamu wa kimungu ukapotea ndani ya mwanadamu. Ufahamu na akili bora ya kimungu ikatoweka ndani ya mwanadamu. Utanielewa vizuri sana tunapoendelea na somo hili katika jina la Yesu. Ufahamu ukatoweka ndani ya mwanadamu. Kitabu kile Biblia inasema cha Mithali ile sura ya kwanza na mstari wa 7 vinaonyesha namna ambavyo kumcha Mungu ndio chanzo cha ufahamu na chanzo cha maarifa. Kwa walipoingia kwenye dhambi tayari ule ufahamu wa kufahamu wa kiungu wa uchaji wa kimungu ukapotea ndani ya mwanadamu. Namba 8, laana inaanza kutamkwa kwenye maisha yake. Mungu akaanza kutamka laana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 akatamka laana kwa mwanadamu, akatamka laana kwa shetani, akatamka mambo mabaya ambayo aliyatamka kwanza kama all kwa mwanadamu, ya kwamba ukifanya hivi haya yatakutokea. Kwa mwanadamu kwa sababu ya dhambi akaingia kwenye laana mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Wagalatia utaandika kwa muda wako 3:13, nitakwambia pale baadaye nini kinaendelea katika jina la Yesu. Namba 9. Ardhi pia ikalaaniwa. Ardhi ikalaaniwa. Ardhi ikalaaniwa. Mfumo mzima wa dunia ukageuka kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Ardhi pia nayo ikalaaniwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho namba 10, kifo kikaingia. Death ikaingia. Napozungumza habari ya kifo, kilianza kwanza kifo cha kiroho cha kutengana na Mungu, lakini kikatokea na kifo cha kimwili kabisa. Mauti ikaingia. Unaweza kusoma kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wake wa 12. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa unaona sasa nini kilitokea kihistoria. Dhambi ikatokea, ikaja. Ilipokuja, kila alichoumbiwa mwanadamu kiliondoka kwenye maisha yake. Mungu anamwangalia mwanadamu, moyo wake unasononeka kwa sababu hakumuumba na taswira hiyo, hakumuumba vile alivyo baada ya anguko. Akimwangalia shetani, kuna mambo amejimilikisha ambayo hajapewa na Mungu kwenye maisha yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Moyo wa Mungu ukaugua sana baada ya kumwona mwanadamu hayupo kwenye hali yake. Niko hapa sasa, nataka tuingie tuone sasa kazi ya Pasaka. Niko hapa nataka tuone sasa kazi ya kumrejesha mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa kazi ya mwanadamu kurudi kwenye nafasi tunaanza kuiona hapa, na umuhimu wake tunaanza kuona hapa, na nguvu yake tunaanza kuiona hapa. Baada ya anguko la mwanadamu na dhambi zikaingia na kila kitu alichokuwa nacho mwanadamu kukipoteza, hapa sasa tunaanza kuona nini Mungu alifanya ili huyu mwanadamu arudi kwenye nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na sasa nitakuchukua kwenye hatua kama 7 au 8 hivi, niende nazo moja kwa moja zitakazokusaidia kwenye maisha yako, ambazo Mungu alizichukua na tunaziona kwa Mungu. Tunapoiangalia Pasaka tunaziona hatua hizi ambazo zimefanyika ndani ya mwanadamu Na Mungu akayarejesha yote yaliyotoweka kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitaki kuongea mambo haya kihistoria, lakini nataka nikwambie haya mambo, nataka niyaseme kwako na yakawe baraka kwenye maisha yako, na yakaongeze kumwamini Mungu, yakaongeze kumpenda Mungu, yakaongeze ufahamu wako, yakabadilishe kukaa kwako na Yesu katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hatua 7 hapa mpaka 8 nitakuchukua kuziona kama chanzo cha Mungu kurejesha vile ambavyo amepoteza mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Natamani uyaone mambo haya kwa uzuri kabisa. Leo nitaanza na jambo la kwanza tu bado natamani ulione, na hilo tutamshukuru Mungu alafu tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi kwa mwanadamu kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu alimwekea kwanza. Ilimbidi nini? Ilibidi Mungu amtume mwanae Yesu Kristo kuja kufa msalabani ili kumpata yule mwanadamu kurudi kwenye nafasi yake. Na ndio sasa macho yetu yanaitazama Pasaka. Lakini mimi nataka nianze na wewe jioni ya leo. Tunapoitangaza au tunapoitazama Pasaka, tunapomtazama Yesu pale msalabani, tunapotazama shughuli nzima ya kumwokoa mwanadamu, nini tunaona? Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza ambalo tunaliona, tunaiona neema ya Mungu ikiwa imefunuliwa kwa wanadamu. The grace of God revealed unto human being. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 na mstari wa 8 mpaka mstari wa 9, tunaanza kuiona neema, neema, neema ikifanya kazi kwa wanadamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome wote kitabu cha Waefeso ile sura yake ya 2 na mstari wake wa 8 mpaka wa 9. Tasoma wote hapo kwa haraka kabisa. Kwa maana ameokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anazungumza kuhusu ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije kujisifu. Jina la Bwana libarikiwe. Neema tunaanza kuiona kwanza. Neema tunaanza kuiona ikifanya kazi kumtafuta mwanadamu na kumrudisha kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia huyu mwanadamu arudi. Nini maana ya neema? Nataka niongee kidogo hapa, na hichi kipengele kitatupeleka kwenye kuomba. Neema ni nini? Neema ni nini? Neema ni nini? Jambo la kwanza tunalijua, neema ni upendeleo usiostahili. It's unmerited favor. Ni upendeleo usiostahili. Ni upendeleo usiostahili. Join huku juu, nihubirie huku juu kwa mfano. Join huku wanangu. Njoo na wewe. Njoo juu kabisa huku, ili watu wangu waone.
La Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kaeni hapo. Kaeni hapo kwenye hizo. Hapo hapo. Kaa tu hapo. Kaeni hapo. Wewe njoo. Alikuwa amechukua yale afu akayasahau. Si ndio eh? Hebu mrejeshee hapa haraka, njoo. Njoo, njoo, njoo kaa hapo. Njoo simama, kaa tu hapo. Kaa. Haleluya. Wekea hapo. Wewe usikae mbali, kaa hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini maana ya neema? Moja, ni upendeleo usiostahili. Kwa maneno mengine ni kupewa kitu usichokistahili kwa kawaida. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini maana nyingine ya neema, sina haja kuweka maneno ya Kiebrania na Kigiriki, yapo hapa, lakini nikisije kukuchanganya kidogo. Nini maana ya neno neema? Nataka uweke kwenye mabano vizuri. Neno neema maana yake ni pendo la Mungu ambalo hatukustahili kwalo, lililowekwa kwenye matendo. I want you to get that very clear. Neema maana yake ni pendo la ajabu la Mungu ambalo hatukustahili kwalo, lililowekwa kwenye matendo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Natamani tena jioni ya leo tunapoanza kuitazama Pasaka tuione neema, lakini tulione pendo la Mungu likiwa limetafsiriwa katika matendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Pendo la Mungu likiwa limetafsiriwa kwenye matendo. Kwa maneno mengine, tunaposema tunaiangalia neema, tunaangalia pendo la Mungu lililofunuliwa kwenye matendo. Haleluya. Pendo la Mungu lililofunuliwa kwenye matendo. Katika kitabu cha Waefeso ile sura yake ya 3 na mstari wake wa 18 na mstari wake wa 19, pendo la Mungu lililofunuliwa katika matendo, ambalo Mtume Paulo analizungumza pale kiajabu sana, ya kwamba natamani nilijue pendo lilivyokuwa la ajabu la Mungu wetu Yesu Kristo aliye hai. Ukisoma tena katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 13, Yesu anawaambia wanafunzi wake, hakuna aliye na upendo mkuu namna hii wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anazungumza habari ya kutoa uhai, yani pendo lililotafsiriwa kwenye matendo. Na mimi tunapoitazama Pasaka, nataka uone pendo la Mungu lililotafsiriwa katika matendo. Neema ni pendo la Mungu linalotafsiriwa katika matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Pendo la Mungu linalotafsiriwa katika matendo. Na katikati ya matendo haya, nataka niyaseme matendo makubwa kama matatu tu, matendo makubwa kama matatu, alafu tukamwombe Mungu wetu aliye hai. Nataka nikwambie, Mungu anapoanza kutambua, anapoitafsiri neema, tunapoitafsiri neema katikati ya matendo yako, mambo matatu ambayo tunaiona ndani ya tabia ya Mungu, na mambo hayo yanatuleta kwake mwenyewe, yanatuleta kuileta kuwa na maana nzuri Pasaka kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza tunapoiangalia Pasaka na nguvu ya pendo la Mungu likiwa limetafsiriwa, jambo la kwanza, nguvu ya pendo hili lilimfanya Mungu, tukiwa tungali wenye dhambi, aanze kututafuta, kuturejesha kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaanza kututafuta tungiwa bado wenye dhambi, Anatutafuta turejee kwake, na yeye mwenyewe ndio anaanza kututafuta. Nilipokuwa nasoma maandiko niliona mambo ya ajabu sana. Kumbe tumewekwa ndani ya moyo wake hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu anatutafuta kwa nguvu ya neema ya pendo lake ambalo linatafsiriwa kwenye matendo. Ni yeye anaanza kututafuta watoto wake tuliopotea. Waefeso 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Waefeso 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Waefeso 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. The power of love that is translated in action, that is defined in action. Waefeso 1 4 mpaka 5. Waefeso 1 4 mpaka 5. Mungu alitujua, kumbe historically alituweka ndani ya moyo wake. Hata wakati tumeondoka tukamuasi tukaenda mbali na yeye, bado ndani ya moyo wake tulikuwa tumechorwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usikuwa unipatie Efeso 1:4 wewe. Nisomee hapo kidogo. Mungu pendo lake linaanza kutafsirika hapa. Sema kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Yesu, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Katika nini? Katika nini? Katika nini? Mungu alichagua kutujua kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Sikiliza kidogo, hujaelewa maneno haya. Kumbe hata wakati anguko linatokea, hata wakati dhambi inatokea, hata wakati shetani amechukua kila kitu ndani ya moyo wa Mungu wetu ali hai, tayari alikwisha panga ndani ya moyo kwamba hawa watu nimewachagua, hawa watu watakuwa watu wangu katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa tunapoangalia Pasaka tunaanza kujiona ndani ya moyo wa Mungu hata kabla ya anguko, hata baada ya anguko, hata kabla ya Yesu Kristo kuja kudhihirishwa katika mwili, tulikuwa ndani ya moyo wa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na sasa Mungu baada ya kuwa na wazo hili anaanza kuanza kutuonyesha namna ambavyo anatutafuta. Kabla ya Pasaka, Mungu hakuanza kututafuta siku Yesu amekufa pale msalabani. Alituweka ndani ya moyo wake, lakini hata wakati wa anguko, Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, wakati dhambi tayari imeshaanza kutangazwa, imeingia pale pale, anatangaza habari ya ukombozi wa mwana wake pekee. Maana yake tayari Mungu anaanza shughuli ya kututafuta katika jina la Yesu. Haleluya. Akamuinua Abrahamu, na ndani ya Abrahamu akasema, nitajiinulia kizazi kutoka kwako, litabarikiwa na nitatoa kizazi, na ndani yako litatoka taifa kubwa, akiwa anamtabiri Yesu pamoja na sisi ambao tutazaliwa ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo moyo wa Mungu ulikuwa unatutafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu moyo wake ukawa ni mzito, anakuja kwenye bustani anasema, uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Manake vile ambavyo nimeviumba kwako haviko tena. Natangaza tena, Pasaka inaonyesha moyo wa Mungu na hitimisho la moyo wa Mungu kumtafuta mwanadamu na kumrudisha kwenye nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati Yesu anakuja, kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10, anasema nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tunapoiona neema ya Mungu, tunaziona jitihada za Mungu. Haleluya. Hatukuamua kujitafutisha, ni Mungu mwenyewe aliamua kututafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini alitutafuta? Ni pendo lake linatafsiriwa kwenye matendo. Nataka nikwambie, tulikuwa na kila sababu ya kutokutafutwa na Mungu. Tulikuwa na kila sababu ya kutupwa mbali na Mungu. Tulikuwa na kila sababu, maana tulimkosea, lakini kwa sababu ya nguvu ya pendo lake, Bado alitutafuta. Nataka niongee tena jioni ya leo, hata kama kwenye semina hii yuko mtu aliondoka kaenda mbali na Mungu, nataka nikwambie moyo wa baba yako unakutafuta hata leo katika jina la Yesu. Geuka, rudi, maana hujaumbiwa shida, hujaumbiwa magonjwa, hujaumbiwa dhambi. Geuka, rudi, maana moyo wa baba yako unakutafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anaanza kuanza initiative za kututafuta tukiwa hatuna haja wala hatujui, tumeshafarakana na Mungu, tumekufa katika ulimwengu wa roho. Mungu anaandaa mpango, anasema hapana, lazima niende nimtafute. Akajaribu kuwawekea sheria zikashindikana, akawapelekea manabii, akawaambia wanangu rudini, ikashindikana. Ndiko akamleta Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoitazama Pasaka, tunautazama moyo wa Mungu unaokamilishwa msalabani, lakini haukuanzia hapo, ulianzwa kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na ulianza hata wakati wa anguko. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimtangazie mtu mmoja hapa jioni ya leo ya kwamba unapendwa na Mungu kuliko maelezo ya kawaida. Mungu anakupenda kuliko maelezo ya kawaida. Unapoitazama Pasaka, lione pendo la Bwana. Hata kama kuna mtu hakuwahi kuambia anakupenda, leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hakutuishia hapo tu katika juhudi zake za kututafuta. Mungu anatangaza, anafanya kazi moja kubwa ya ajabu kidogo. Anamwambia Abrahamu, hata kama nimekuambia ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, naomba tu kitu kimoja nikifanye kwako. Abrahamu akasubiri mtoto kwa muda mrefu. Sikiliza kidogo. Akamleta mtoto kwa muda mrefu. Baada ya Isaka kupatikana, Mungu akamwambia Abrahamu, lete Isaka, nataka umtoe kama sadaka. Njoo rafiki, kimbia. Njoo rafiki. Nataka uelewe kitu hapa ninapoweka msingi. Anaonyesha mfano kwa agano. Njoo rafiki. Anamwambia Abrahamu, umesubiri mtoto kwa miaka mingi, umempata Isaka. Akamwambia, naomba unitolee Isaka. Abrahamu akamchukua Isaka katika kitabu cha Mwanzo sura 22, akaenda naye mpaka mlima Moria, akamlaza chini, mlaze chini, akamlaza chini. Akawa na kisu kabisa, akawa na kisu kabisa, anataka kuchinja. Wakati anakaribia kuchinja, Mungu akamwambia Abraham, stop. Nadhani malaika alishika mkono, maana alikuwa amekusha chinja. Akamwambia Abraham, sikilize, wewe ni baba wa imani, ndio, ni baba wa mataifa mengi, ndio. Nimekwambia umtoe mwanao peke yako. Huu ni mfano. Sikiliza, kuna vitu ambavyo Biblia havijaandika. You can imagine Abraham alikuwa anasikia nini ndani ya moyo wake? Alikuwa anasikiaje ndani ya moyo? Alikuwa na imani kwamba Mungu angemrejesha, lakini kuna uchungu na huzuni alikuwa ameipata ndani ya moyo wake. Si umenielewa vizuri? Si umenielewa vizuri? Uchungu ule ule alioupata, kuna kitu Mungu alimfanyia Abraham. Akamwambia Abraham katika Mwanzo 22, akamwambia usimuue mtoto, hebu muinue Isaka. Akamwambia tazama mwana kondoo yule. Sikiliza vizuri, usimuue mwanao, maana najua unanipenda. Akamwambia tazama mwana kondoo yule. Unanielewa vizuri? Akamwambia huyu ndio umchinje badala ya Abraham. Unajua Mungu alikuwa anafanya nini? Unajua Mungu alikuwa anafanya nini? Isaka Alikuwa amesimama kwa niaba yetu. Unanielewa vizuri? Hawa watu hawa waliofanya dhambi wakakaa huko, Mungu anaonyesha mfano. Anasema huyu ndiye ambaye alikuwa anastahili kufa, kwa sababu ni kweli amefanya dhambi, si ndio? Anastahili kufa. Lakini Mungu akasema, sikiliza, kuna kitu nataka tufanye Abraham. Kwa mfano huu wa Isaka na mwana-kondoo, ndicho ambacho nitakifanya kwenye maisha. Nitafanya mabadilishano kati ya wewe na mimi. Hatakufa mtoto wako, lakini atakufa mwanangu asiyejua dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akasema badala ya Isaka kukaa kufa pale msalabani, au badala ya wewe kuteseka, anasema mtoe Isaka, nitamtoa mwanangu. Mwanangu ndiye atakayekufa kwa niaba yako. Nataka nikwambie hapa ndicho tunaita neema ya Mungu. Maana tulistahili kufa, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana akamtoa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ili afe kwa niaba yetu. Kukawekwa habari ya mabadilishano. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu ni Mungu mwenye haki. Lazima aliyesema akasema ukifukila jambo hili lazima utakufa. Maana yake lazima alikuwa mtu mmoja afe. Akamwambia hatakufa mwanao, lakini atakufa mwanangu. Akatoa mfano ule ule kama Isaka alivyobeba kuni zake mwenyewe kwenda kwenye Mount Moria, ndipo Yesu mwana wa Mungu aliye hai aliubeba kuni yake mwenyewe, msalaba wake mwenyewe, akielekea pale Golgotha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hakubarikiwa, akwenda kusulubishwa Isaka mwana wa Mungu aliye hai, alisulubishwa juu ya msalaba. Unapomwona Yesu, ona ilikuwa ni nafasi yako ya kukaa pale, ilikuwa ni nafasi yako ya kuuawa, ilikuwa ni nafasi yako ya kushindwa, lakini Mungu akafanya mabadilishano. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi akafanywa kuwa dhambi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akazibeba dhambi, akaja juu ya msalaba. Napomwona Yesu amebeba juu ya msalaba, naona neema ya Bwana ikitafsiriwa kwenye matendo, naona mabadilishano. Vile nilikuwa nife mimi, akafa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Vile nilikuwa niteseke mimi, akafa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa la Bwana, tunapoitazama Pasaka, ione zaidi ya nguo, ione zaidi ya pilau. Ona neema ya Bwana, ona pendo la Mungu aliye hai likiwa limetafsirika kwenye matendo. Haleluya! Yesu amekaa juu ya msalaba ni kwa ajili yetu, kwa niaba yako, katika jina la Yesu aliye hai. Akasema hapana, hawa ndio wamekosea, wanastahili kufa, lakini hapana, mwanangu atakuja, atakufa kwa niaba. Yesu akakaa juu ya msalaba. Nyosha mkono namna hiyo. Wakamweka msalabani, wakamchomea misumari, wakamuua asiyestahili kufa. Nikimtazama Yesu nasema ni pendo la namna gani ambalo Bwana ametupenda, ni neema ya namna gani ambayo Bwana ameiachia. Wapendwa wa Bwana, wapendwa wa Bwana, tuifurahie neema, tuishangilie neema, tuione pendo la Bwana lisiloelezeka kwa amua kuturejesha kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na jioni ya leo nakutangazia lile pendo limeshamiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu, likayahifadhi maisha yako, likayatunze maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, likayatunze maisha yako kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama ulikuwa unasikia kukataliwa, nataka nikwambie leo kwa pendo la Mungu aliye hai, moyo wako ukarejeshwe, moyo wako ukajengwe tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, nataka nikwambie leo usikate tamaa. Tunaye Mungu ambaye neema yake inaudhihirisha upendo wake juu ya maisha yetu. Hata kama wanadamu wakinikataa, bado Mungu ananipenda kwa pendo la milele. Akamwambia Israeli, hata kama nimekutesa uko Babeli unaumia, kitabu cha Yeremia 31:3, akamwambia sikia, nimekupenda kwa pendo la milele, nimekupenda kwa pendo la milele. Nataka niwaambie, msalaba unaonyesha haki ya Mungu, msalaba unaonyesha pendo la Mungu aliye hai, msalaba unaonyesha Baba anayetupenda na pendo lake lisilobadilika katika jina la Yesu. Jioni ya leo pokea nguvu ya pendo jipya. Jioni ya leo moyo wako kainuke tena. Jioni ya leo moyo wako kainuliwe tena. Jioni ya leo tiwa nguvu na pendo la Mungu wetu aliye hai. Karabashana makaya rana makoya. Napomtazama Yesu naiona neema, naiona neema, naona pendo la Mungu lililotafsiriwa katika matendo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Pendo la ajabu lililotafsiriwa katika matendo. Ulikuwa wewe. Yesu akaja akasema, Baba, pamoja na hayo naomba niende nikafe kwa niaba ya hawa watu. Ni pendo la Mungu, ya Mungu. Hatukustahili. Mwimbaji mmoja akaimba, sikustahili, stahili, neema, neema imeniweka hapa. Neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu imefunuliwa. Pendo la Mungu limefunuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si tu kwamba imeishia hapo. Hii neema, hii neema. Nikimwangalia Yesu amekufa juu ya msalaba, naanza kuiona thamani ya maisha yangu mbele za Mungu wetu aliye hai. Unanielewa vizuri? Naanza kuiona thamani yangu inavyofanana mbele za moyo wa Mungu aliye hai. Kumbe Mungu hakukosea aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu. Aliendelea kuitunza ile thamani, akamleta Yesu. Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa damu ya thamani. Kwa maana mmeokolewa kwa damu ya thamani. Mmenunuliwa sio kwa vitu vinavyoharibika, lakini kwa vitu vya thamani, damu ya Yesu Kristo ya mwana kondoo aliye hai. Sikiliza nikwambie, hii neema hii hainionyeshi mabadilishano tu, inanionyesha pia uthamani wangu mbele za Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, ukitaka kujua thamani ya gari, tunaangalia fedha iliyonunua gari. Ukiambiwa hii gari ni ya thamani, unaangalia fedha iliyonunua gari, unaangalia maktu kwa kiwango cha fedha, unaangalia V8 kwa kiwango cha fedha. Nataka nikutangazie ulioko hapa, kwa neema ya Mungu aliye hai, Mungu alikupandisha thamani, akatoa damu ya mwanae. Inaonyesha uthamani wa maisha yako mbele za Mungu aliye hai. Inaonyesha wewe ni wa thamani, sio mtu wa kawaida kawaida, katika jina la Yesu. Anasema hawa watu hawa wanahitaji kununuliwa kwa damu ya mwana kondoo, damu ya thamani. Kwa maneno mengine, ilihitaji uhai ili kuwarudisha wao kuwa hai. Neema ya Mungu aliye hai inatamka habari ya thamani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo natamani tukaifurahie neema ya Mungu aliye hai. Natamani leo, bila kujali ukoo wako, bila kujali kabila yako, nataka nikwambie wewe ni wa thamani mbele za Mungu wetu aliye hai. Machoni mwa Bwana anasema, nalikuona kuwa wa thamani, nalikuchora kuta zako ziko kwenye ukingo wa kiganja changu daima. Nataka nikwambie, damu ya Yesu inatupa thamani mbele za Mungu aliye hai. Kumbe sisi ni wa thamani, kisu ambacho kilimgharimu Yesu atoke kule juu akaletwa kama zawadi. Kama kuna zawadi bora tuliwahi pewa kwa sababu ya uthamani tulionao, hata kama tulikuwa wenye dhambi, ni kupewa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza zawadi bora kuliko zawadi zote kwenye Pasaka ni kutoka kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nami nataka uelewe.
Hiyo ya kwamba thamani ya Yesu ndio inatambua, inakutambulisha uthamani wako. Wewe sio wa kawaida, hata kama nguo yako ni moja, hata kama unaotoka kwenye ukoo maskini, hata kama umeonekana hujasoma, nataka nikwambie ni wa thamani mbele za Bwana aliye hai. Moyo wa Bwana umekupenda kama ulivyo katika jina la Yesu aliye hai. Nikijitazama mbele za Mungu wetu najiona kuwa ni wa thamani. Nikimtazama Yesu najiona kuwa ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Mtikise mwenzako, mwambie kwa neema ya Bwana nimeongezewa thamani. Kwa neema ya Bwana nimeongezewa thamani. Mimi sio mwepesi kama unavyonifikiria. Ninagharimu damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Natangaza jioni ya leo, toka hapa ukijijua ya kwamba wewe ni wa thamani mbele ya macho ya Mungu aliye hai. Wewe unapendwa na Bwana kuliko maelezo ya kawaida. Ione neema imefunuliwa. Zamani tukaimba neema, neema, neema imefunuliwa, lakini nataka uelewe ya kwamba neema hii ina mapana kuliko nyimbo. Neema hii ina mapana, ina maana kuliko pambio, katika jina la Yesu. Natamani jioni ya leo tunapoianza semina hii, twende kwa shukurani mbele za Bwana, tumwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo imefunua pendo lako kwenye matendo, na lile pendo lilinitafuta, na lile pendo likaniongezea thamani, na lile pendo likanipa mabadilishano. Sikufa mimi, alikufa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama nilikosea, nilistahili kuitwa ambaye mtu asiye mwanao, lakini pendo lako likanirudisha kwenye thamani. Yesu anatoa mfano wa mwana mpotevu, anasema mwana mpotevu, nitarudi kwa baba, nimwambie baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao. Lakini Mungu anafunua moyo wa baba. Yule mwana anaporudi anasema hapana, wewe ni mwanangu. Akamvisha pete, akampa thamani, akamwambia wewe bado ni mwanangu. Nataka nitangaze jioni ya leo, iko neema ilituvuta kwa Bwana, iko neema ilituvuta kwa Bwana. Hatukustahili, sio kwa nguvu zetu, sio kwa matendo yetu, sio kwa akili yetu, ni neema iliyolifunua pendo la Mungu wetu aliye hai. Simama kwa miguu yako, nataka tumshangilie Bwana, tumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chetu, kwamba Bwana, ninakushukuru kwa hatua ya kwanza ya kunirejesha kwako. Neema yako juu ya maisha yangu. Inua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, nashukuru kwa neema, nashukuru kwa neema. Tunapoiangalia wokovu, tunapoiangalia Pasaka, tunaiona neema, tunaiona neema. Jioni ya leo anza kuiona neema, na ile neema haija expire bado, katika jina la Bwana majeshi. Ile neema ambayo ilimfanya Bwana achukue jitihada mwenyewe bila kusaidiwa. Biblia inasema sio kwa matendo ya haki hata tuliokolewa. Maana yake Bwana alianza kututafuta, akatutafuta. Tuko wapi jioni ya leo? Tuiangalie neema, tumshukuru Bwana wetu aliye hai. Angalia neema inayofunua pendo la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leo shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa nguvu ya pendo, kwa nguvu ya pendo, kwa nguvu ya pendo, kwa nguvu ya pendo, katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kuonekana wa thamani mbele ya macho ya Mungu aliye hai. Shukuru Bwana kuonekana wa thamani mbele ya macho yake. Karabashana na maka riana makato ya laba. Unapoangalia msalaba, ona mabadilishano. Biblia inasema ya kwamba yeye asiyefanya dhambi alifanyika kuwa dhambi, akabadilisha, akamwambia Abrahamu, hautamuua mwanao, lakini mwanangu atakufa. Nataka nikwambie leo, penga picha ya moyo wa Abrahamu ya kumtoa mwanae pekee. Nataka leo angalia picha.
Ya Yesu aliye hai, ya Baba aliye hai, aliyemtoa mwanaye pekee kuwa sadaka kwa ajili yako. Ni kweli ni sisi wenyewe tulimkosea, tukatenda dhambi, tukawa mbali naye, lakini yeye mwenyewe akaamua kulidhihirisha neno, kudhihirisha neema, kudhihirisha pendo, kututafuta. Arama ya kataya rana makato ya laba yana makanda rabakaya hakato ya na makaya rana makataya. Na kushukuru Bwana kwa pendo lako, na kushukuru Yesu kwa neema yako iliyolifunua pendo lako ikalitafsiri kwenye matendo Bwana. Oh, ya. Nilikuwa mbali, ukanifuata, ukanitafuta, ukamleta mwanao akazaliwa na mwanamke, akakaa duniani kunitafuta kwenye msalaba, kunitafuta kwenye msalaba, kunitafuta, kunitafuta. Karababa barakata yana makayala yana makatoya rana makataya. Wewe ni Bwana wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, wenye mpango wa ajabu, wenye neema ya ajabu, wenye pendo la ajabu. Sisi Bwana tunakushukuru, sisi Bwana tunakushukuru. Karaba ya katoya rana makayala karaba shanda na maka riana makaya na bosha, katika jina la Yesu. Asante Bwana kutuona wa thamani ndani ya moyo wako, ndani ya pendo lako umetuongezea thamani kwa damu yako, umetuongezea thamani. Sisi ni wa thamani, hatukustahili, tulistahili kuitwa tuliotupwa, tulistahili kuitwa tuliokataliwa, lakini kwa nguvu yako, kwa nguvu yako, kwa nguvu yako na pendo lako na neema yako ukatuweka kwenye nafasi, ukatustahilisha tusiostahili, ukatufia kwenye msalaba kuonyesha ni thamani, ni thamani tulionayo mbele zako Bwana. Na kushukuru, na kushukuru tena pamoja na kanisa lako. Karababa shanda na maka rana makaya na basheta rana makatoriaba. Shukuru Mungu, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Pasaka ni zaidi ya nguo, Pasaka ni zaidi ya mshahara. Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai. Hata kama fedha hakuna, Yesu alishatoa thamani, akatoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako. Shukuru Bwana aliye hai. Tunaanza kwa shukrani leo, tunamwambia Bwana asante kwa neema, asante kwa pendo lako la ajabu, kwa pendo lako la ajabu, kwa pendo lako la ajabu, kwa pendo lako la ajabu. Mwambie Bwana asante kwa nguvu ya pendo hilo, na hilo pendo likusukume kumpenda tena, hilo pendo likusukume jioni ya leo kumpenda tena, hilo pendo likusukume jioni ya leo kumpenda tena, hilo pendo likusukume jioni ya leo kujidhabihu tena, hilo pendo likusukume jioni ya leo kujidhabihu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Shukuru tena kwa maneno ya kinywa chako. Karama ya kato rama na makaya na basha rana mama na makaraba. Tunakushukuru Bwana kwa neema, tunakushukuru Bwana kwa upendo. Karabo shakata riana makanda rabashaka rikataya na makaya rana makatoria bashata karababa baramandori basha ramandori bashakata rana makata rabakaya rana mama ya kataya yarababa shonda rabakaya rakatana makoro arabosha shana makaya jana makote yaba jana makote yabaka jandara makote yabaka.
Rakasatata papa. Sakaka papa. Sakarababa. Hebu kwa pamoja endelea kumwomba Bwana. Tunatamani majira haya yawe majira ya urejesho.
Majira haya yawe ya urejesho. Vyote ambavyo tumepoteza, vyote ambavyo vimeibiwa, e Bwana, majira haya kwa kanisa lako ninatamka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema ya wokovu, neema ya msalaba ikafunguliwe tena, ikafunguliwe tena, ikafunguliwe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu paza sauti yako. Haya sio ya kawaida, haya sio ya kawaida, haya sio ya kawaida. Ufahamu usio wa kawaida. Neema ya Bwana inarejesha vyote. Neema ya Bwana inaachilia vyote. Neema ya Bwana katika msimu huu, katika majira haya ikarejeshe vyote, hata majira magumu, hata nyakati ngumu, neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ishuke. Hebu omba, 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 omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, omba. We Mungu unatujua vyema, tunakuamini e Bwana, tunakuamini e Bwana, tunakuamini e Bwana, tunakuamini e Bwana. Sekatatata. Kama katikati yetu yupo mtu ambaye amekuja kuokoka au ni mara yako ya kwanza na unahitaji maombi au maombezi au wokovu, hebu nyoosha mkono wako usogee mbele hapa. Hii neema ni kubwa, na haya mafundisho ni makubwa, na haya mambo ni makubwa, sio ya kawaida. Ni mambo ambayo kama hujakaa sawa huwezi ukayaelewa, lakini ile nguvu ya msalaba inatuokoa na inatutengeneza pamoja, inatutengeneza pamoja. Bwana unatujua, Yehova unatujua, na neema yako ni kuu. Hebu nyosha mkono wako wote, tamka maneno haya, sema: kwa damu ya Yesu, kila uvuli wa mauti, wa hasara, wa giza nene uachie kuanzia sasa. Katika Pasaka hii ninatamka sasa, yote yaliyopotea, yote yaliyozikwa, yote yaliyofunikwa kwenye maisha yangu yarejee kwa jina la Yesu, yarejee kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza neema ya urejesho, neema ya urejesho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi wakati ukikaa kwa dakika.